Ndugu zangu wapendwa, ni Dominika nyingine katika mwaka wa kanisa 2020, tunapata fursa ya kuja pamoja wana jimbo la RulengeNg'ara katika kituo hiki cha hija, mahali ambapo wamisionari wa Afrika walifika kwanza na kupiga kambi wakianza kuinjilisha eneo waliloliita eneo la Rusubi. Ni kutokea hapa tangu 1887 Injili imefundishwa, na sisi tuliopo hapa ni matunda ya kazi hiyo. Kwa hiyo tunakuja hapa kama wanajimbo. Kwa kweli sisi ndiyo shamba la Bwana. Jimbo la RulengeNg'ara sasa ndilo hilo shamba ambalo tumelisikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya na Injili. Nabii Isaya hatimaye, tofauti kidogo na Injili, akafafanua hilo shamba ni nini hasa, na akasema shamba la Bwana wa majeshi ni nyumba ya Israeli, taifa teule ambalo makuhani walitumwa wakapewa kazi, lakini Bwana wa shamba, Mungu mwenyewe, alipotaka kupokea matunda ya kazi ya hao makuhani, hao makuhani ambao ndio wakulima waliopewa kazi kuliangalia shamba, kufanya kazi, hawakutoa matunda. Lakini tofauti kidogo, Nabii Isaya yeye anapambana na shamba lenyewe, kwamba shamba lenyewe lililotarajiwa kuzaa zabibu likatoa zabibu mwitu. Na kwa hiyo kutokana na kutoa zabibu mwitu, kwa kuwa Bwana au mwenye shamba alikuwa amefanya kazi kubwa kuliwekea ugo mzuri ili lisije likaingiliwa na maadui, basi anaamua kwamba ataondoa huo ugo na kuliacha sasa shamba likanyagwe kanyagwe na kuharibiwa, kwa sababu hatimaye anasema badala ya zabibu akaona zabibu mwitu. Lakini si hilo tu, akaona huko dhuluma na vilio. Injili inaendelea kuonyesha dhuluma pia, kwamba wakulima hawataki kutoa matunda kwa mwenye shamba na wanaanza kufanya yasiyofaa, kwa sababu hata wale waliotumwa kupokea mavuno basi wanadhulumiwa, wanauawa, Wanapigwa, na tumesikia mwisho kabisa mtu wa kuuawa wa mwisho ni mwana wa mwenye shamba. Lakini kwa kweli Yesu alikuwa akiwaeleza hayo yote yatakuja kutokea kwake mwenyewe. Mfano wa wakulima waovu unaeleza kwa ufupi historia ya wokovu. Kama tulivyosema, viongozi wa taifa la Israeli, makuhani waliopewa kazi ya kulitunza shamba, waligoma kutoa matunda kwa Bwana, na hatimaye walimkataa mwana wa Mungu aliyetumwa kuja kupokea matunda. Na matendo ya hao yatakuwa na madhara. Moja, shamba watanyang'anywa, na shamba kwa kweli walinyang'anywa. Kama Paulo anavyozungumza, Waisraeli wameukataa wokovu, na anasema sasa tutakwenda kwa watu wa mataifa. Sisi ndio watu wa mataifa. Sisi ndio Israeli mpya. Shamba hilo sasa tumesema ni jimbo la RulengeNg'ara. Shamba hilo ni jamii yetu, jamii tunamoishi. Swala la kujiuliza ni je, tunawajibikaje wana RulengeNg'ara? Bwana anapokea zabibu mwitu au anapokea zabibu? Je, anapata matunda anayotarajiwa? Ndugu zangu wapendwa, Kanisa Katoliki katika historia kwa karne nyingi limefanya kazi kubwa sana, kazi ya kuwajali na kuwasaidia maskini, yatima, wajane, wenye njaa, wasio na elimu, wagonjwa, wasio na makazi, waathirika wa madawa ya kulevya, wahamiaji na wengineo wengi wenye shida mbalimbali. Tunaweza tukajiuliza, je, bado tunaendelea kuifanya kazi hiyo? Je, Bwana anapokea nini kutoka kwetu sisi tuliobatizwa? Ndugu zangu wapendwa, Paulo mtume katika waraka kwa Wafilipi ametoa ushauri kwamba ili Mungu wa amani, Bwana mwenye shamba, asitunyang'anye shamba na abaki pamoja nasi, basi anatushauri mambo ya kufanya. Anasema tusali na kuomba na kushukuru. Leo tumetoka kona zote za jimbo letu na tuko hapa kumshukuru Kumshukuru kwa kutupa imani, kwa kutupa Injili, tukamjua Mungu wa kweli na Kristo Mwokozi wetu. Sisi tunao wajibu wa kuendelea kumtangaza Mungu wa imani yetu, Kristo Mwokozi wa ulimwengu, ili watu wote katika jimbo letu la RulengeNg'ara wampokee, wamtii, wamtumikie. Tumekusanyika hapa kuomba neema yake itusaidie kutimiza wajibu huo. Kwa namna ya pekee tukimuomba Francisco wa Asizi, msimamizi wa jimbo letu, ambaye alikuwa na sifa za pekee, hasa unyenyekevu, kwamba tuombee na sisi tuwajibike vizuri, Kristo ajulikane, apendwe na kutumikiwa na wote. Paulo mtume ameendelea kutushauri kwamba haja zetu zijulikane kwa Mungu. Tumekuja hapa kama wana RulengeNg'ara, kama familia moja, ili tuinue sauti yetu pamoja kumwambia mahitaji yetu kama jimbo na kumwomba atusaidie. Na waliokuja na nia mbalimbali tumezisikia mwanzo wa ibada hii, lakini jana jioni tulipata fursa ya kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi na kuzungumza naye na kumweleza mahitaji yetu kama wana RulengeNg'ara. Lakini pia kila mmoja aliyebatizwa kuzungumza na Bwana na kuzifanya haja zake, shida zake, mahitaji yake, mahitaji ya wale anaowapenda, wale anaowajali yanajulikana kwa Bwana. Je, leo tumekuja kumweleza Bwana haja zetu ni zipi? Mahitaji yetu kama jimbo ni yapi? Kwa namna ya pekee na waalika wajumbe wa halmashauri chungaji ambayo kesho itakuwa na kikao baada ya hija hii. Tunakaa kama jimbo na kuyatazama mahitaji ya kichungaji katika jimbo letu na kumwomba Bwana atusaidie. Mahitaji ya kichungaji yapo mengi, lakini hatuangalii mahitaji yetu tu kama jimbo la RulengeNg'ara. Sisi ni sehemu ya shamba la Bwana, Kanisa Katoliki ulimwenguni, Kanisa Katoliki Tanzania. Naweza kudokeza tayari hapa kwamba Watanzania tumeendelea kumuomba kama alivyosema, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika shamba lake. Nasi tumeendelea kumuomba na yeye anatusikia. Bwana anaitikia. Amewatuma vijana wengi sana kuitikia wito wa upadre, lakini tukajikuta sasa tunatindikiwa, hao vijana tuwaweke wapi kwa ajili ya malezi ili waje kuifanya kazi ya Bwana, kupokea matunda katika shamba la Bwana. Kwa hiyo nianze na kuambia tunayo mahitaji kama kanisa la Tanzania pia la mahali pa kuwaweka vijana wetu wa malezi ya upadre. Tuko tunahangaika sasa kujenga seminari mpya. Mwezi huu ni lazima tuwapokee wanafunzi zaidi ya 100 ambao hatukuweza kuwapeleka katika zile seminari zetu za kawaida tulizokuwa nazo hadi sasa. Tunapaswa kuwapokea vijana zaidi ya 100 waendelee na malezi. Hatuwezi kumwambia Mungu hatuna pa kuwaweka, kwamba tusiwapokee. Mungu hatatuelewa. Vichwa vyote nyinyi mliokaa hapa, vichwa vyote vya wale wote wanaosema wamebatizwa, wanamwamini Mungu, wanamsadiki Kristo katika majimbo 34 ya Tanzania, hatuwezi kumwambia Mungu hatuna nafasi ya kuwaweka vijana 120. Kwa hiyo ni lazima na watayarisha kisaikolojia, tujiandae kuwezesha ujenzi wa hiyo seminari ambayo tunaijenga pale Kahama, Mwenda Kulima. Na mwezi huu kama nilivyowaambia, vijana zaidi ya 100 wataenda kuanza malezi pale. Baadaye kutakuwa na ujumbe maalum unaotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa waamini wote kuzingatia hitaji hilo la kanisa na kujipanga namna ya kulikidhi. Ndugu zangu wapendwa, Paulo mtume ameendelea kutushauri kama tunataka Mungu wa amani akae pamoja nasi, basi anatushauri amani itawale mioyo yetu na nia zetu. Amani itawale mioyo yetu na nia zetu. Tumetoka huko sehemu mbalimbali za jimbo letu, tumekuja kukutana na Mungu, tunatafuta kumweleza mahitaji yetu. Je, unayo amani ya moyo wewe hapo mfuasi wa Kristo? Je, wewe ni sababu ya amani katika familia yako, katika jumuiya yako, katika kigango chako, katika parokia yako? Au huna amani na unaweza kuwa sababu ya ukosefu wa amani katika familia yako, katika jamii kwa ujumla? Unatenda nini ili kuhakikisha jamii yetu inayo amani? Paulo mtume anaendelea kutushauri tutafakari mambo ya kweli, tutafakari mambo ya kweli. Kwa hiyo mambo ya uzushi tukatae, tuyatafute mambo ya kweli na tuyatafakari hayo. Paulo mtume ametuambia tutende mambo ya staha, mambo ya heshima, mambo ya haki, mambo ya sifa njema, mambo ya kupendeza, mambo yaliyo safi. Je, sisi tunatenda nini huko tunakoishi? Tunapokutanika hapa kama familia, tumekuja kukubali kwamba kuna mahali hatukutenda hayo ambayo Paulo anatusihi. Tumefanya mambo yasiyo ya heshima, yasiyo ya staha. Tumedharauliana, tumekashifiana, Tumezushiana na kadhalika. Huenda tumeuondoa hata uhai wa watu. Unaweza ukafikiria mimba zinazoangamizwa huko na kadhalika. Tumesikia hapa watu wanatoana uhai, wakulima wanatoa uhai wa wale wanaotumwa kupokea matunda. Asubuhi ya leo natazama kwenye mtandao nakuta polisi wanamshikilia mama mmoja wa Kibitembe kwa kumuua mtoto wake wa kumzaa wa mwaka mmoja, na amemuua kwa kumtupa mtoni. Hilo ni tendo moja tu, tukio moja ambalo limesikika, lakini ni uhai wa watu wangapi umetoweka katika mazingira mbalimbali kwa sababu mbalimbali, kutokana na mihemuko yetu, kutokana na hisia zetu na mengine yanayotuzunguka kama jamii. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mtakatifu Francisco wa Asizi aendelee kutuombea jimbo la RulengeNg'ara kama shamba la Bwana. Tusitoe zabibu mwitu, bali tutoe matunda anayoyatarajia, kwamba sisi ambao ndio sasa tuliopewa kazi ya kulitunza shamba tusiwe kama wale makuhani walifika mahali wakamkataa Bwana. Tumeambiwa Yesu ni jiwe lililokataliwa na waashi, lakini ni jiwe la msingi. Basi sisi tuendelee kuwa waaminifu kwa Kristo. Hapa tupo mahali ambapo mbegu ya Injili imepandwa, imeanza kupandwa, nasi tumeipokea hiyo Injili. Basi Francisco wa Asizi atuombee Injili iendelee kustawi mioyoni mwetu, katika maisha yetu, katika jimbo letu, na hatimaye Bwana apokee matunda anayoyatarajia kutoka kwa kila mmoja wetu, anayoyatarajia kutoka katika jimbo letu. Tumsifu Yesu Kristo.